So after all the rumors kuendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diva the Boss pamoja na mume wake Sheikh Abdulrazak, na tunafahamu pale wakati mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaanza pale siku ya Jumanne, kile chungo cha kwanza kabisa, stories zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Sheikh Abdulrazak ameoa mke mwingine wa pili, sio, unanielewa? Na kwa upande wa Diva alikuja katika mitandao ya kijamii most especially kule Instagram na kuzungumza kwamba yeye pamoja na Abdulrazak wameachana, so kama ameamua kuoa and all that ni for the peace of her mind na maisha yake, so asionganishwe chochote wala kulinganishwa yeye pamoja na Sheikh Abdulrazak, sio, unanielewa? So kwa usiku ya jana Sheikh Abdulrazak alifanya one of the interview na kuzungumza mengi, mengine ambayo akiwa ni very negative kwa upande wa Diva the Boss, lakini pia kikubwa alichokizungumza ni kwamba Diva ni bibi, lakini pia alitokea kumstiri and all that, lakini pia Diva ni mwanamke ambaye hastiriki wala hapendeki, amekuwa akipenda mitandao ya kijamii, lakini pia the biggest thing alichokuwa akilalamika kwamba ni kwamba Diva ni mwanamke ambaye alikuwa hamsikilizi anytime ambacho atakachokuwa anamweleza. So Diva baada ya kusikiliza hiyo interview alikuja katika akaunti yake ya Instagram na kuposti hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako. And then akawa ameusindikiza na bonge moja la gazeti ambalo aliandika hivi: nimeona interview ya Sheikh Abdulrazak pamoja na Rick Media. Umesema nilikuuguza, umesahau nilikuuguza wewe na mzazi wako au wazazi wako. Umewahi kuuguza hata ndugu yangu au mzazi wangu. Nilikulipia hospital bills wakati ambapo watu wanakukimbia. Nilihangaika na wewe usiku na mchana hospitali. Unaniita bibi, wewe ni mtoto. Una miaka 32 this year. Bwana, tumepishana miaka 3 tu. Nimekuacha mimi very peaceful. Leo hii asubuhi umesema huwezi kuishi bila mimi. Asa matusi saa hii ni ya nini? Kuna kipindi ulikuwa huna hata sehemu ya kuishi, hukuwa na hela. Nilibeba majukumu yote kama mtoto wa kike bwana. Kuwa na heshima na shukrani. I made you. Sikutaka posti hii but naona kama umeumia sana, umetukanwa na kudhalilishwa. Abdul, wewe kuwa responsible na matendo yako na tabia zako basi. Sababu umefanya mengi sana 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 ya ajabu. What I did was to clear the air. Jana ulisema mimi nilikuwa na kucheat. Never ever. Sasa leo umeona useme huwezi kuishi bila mimi huku WhatsApp, and then umekuja huku unaniita bibi, ulinistiri. Huyu bibi alikufanyia mengi ya wema I say. Sikulala usiku kucha day and night out with my own money ili utibiwe. I say, nikisema tutafute sheria hasa ya ndoa, my dear, utalia sababu you made this. Maneno yote nilisema public was so really my dear. Unachofanya ni unataka kuniharibia nisiolewe tena. Mungu ananipenda sana. Kuna watu yuko ready to marry me. Nimeishi na wewe na familia yako na ndio ilikuwa front sawa kwa heshima ya mzee wako. Futa kauli zako hizo haraka sana, maana unanijua vizuri tu. Wewe hupendeki, wewe ulinidhalilisha sana. Nilikuwa nakupenda sana na kukuheshimu sana mwanzoni, ila wewe una matatizo. Usitake kujisafisha like that bwana. Wewe ebu niache niishi maisha yangu. Uliponipiga ikatoka mimba. Okay. Ulinipiga nikatoka mimba wewe. Ulifanya vitendo vingi, nilikukumbatia na kukusafisha so many times. You hurt me so bad in 3 years and was so good to you. Kosa langu kusema sitaki. I need peace na mapovu yote kisa nini? Gentleman wa Insta, ebu kaa kwa kutulia bwana. Mimi uumwe, mimi nilipe bills, mimi nilale na watoto wako ndugu zako kwa upendo. Mimi huyu huyu Diva nikuhudumie nikiumwa, alafu uje unitukane Insta. Mimi huyo huyo ni deal na michepuko yako. Mimi huyo huyo nibebe maumivu yako. Mimi huyo huyo ulihisi ningeendelea hivyo mpaka lini? Toa kiroboti chako cha jicho kwanza. Sio, unaelewa? So huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza wa Diva the Boss. Lakini pia alikuja kaendelea katika post ya pili akaandika hivi: nilivyokulea ulipoumwa na watoto wako, nilivyowalea kama wa kwangu, nilivyomlea mzazi wako kama mzazi wangu, wewe kuwa na adabu Sheikh Abdulrazak. Nina vitu kibao vya kukuongelea. Ulitaka nivumilie skendo zako mpaka lini? Michepuko yako mpaka lini? I legally have my rights if you This battle. Uta lose up vibaya sana. Nina haki zangu za msingi za ndoa, usijisahaulishe. Nina cheti cha ndoa, nimeishi na wewe na sheria unaijua. Nina haki zangu za msingi. Wewe, a real man will never go on Rick Media kuongea vile wala watoto wako. Nililipa ada na hospital bills na hangaika hospital mpaka madaktari wanashangaa. Yaani wewe ukalale nje uzae nje, mimi niendelee kuvumilia vumilia nini na nani? Unataka nivumilie hizo vitu? Kuwa na wema na heshima. Ulitaka battle, I give you the battle. Ushatangaza. I was really legal wife. Wewe ulimkimbia mzazi mwenzako for 10 days, ukamlea mzee wako anaumwa asubuhi mchana, and yet nilikuwa nafanya kazi na hamna alijua napitia nini. Nililipa chakula cha siku, nilikuwa natumia 400,000 kwa siku 10. Kwa siku 10 ni shingapi? Ninavyompenda yule mzee nitakustiri. We kaa kimya, nina uchungu sana. I'm a woman, tena nastahili tuzo kuishi na wewe. I was nightmare. Need peace, I need to find myself. Kwa kuwa sitaki tena, nimekuwa sasa vita hivyo. Hiyo interview yako imenichafua. We sikuwa nalala na kuuguza, unaendesha gari usiku kucha na kupikia unaumwa. Wewe nimetukanwa sana kutoka tuoane na wewe, maana kumbe vinauma eh? Yaani kila mtu hakuwa anataka niwe na wewe tena. Umenidhalilisha na hizo DM za wanawake, huku wewe kazi yako kwenye magroup, huku kazi nina group of women very in front ready for you. Yaani utanizunguka kote, wema wangu hutoupata. Wewe nina uchungu as a woman, nimepoteza hela, muda na zaidi nimetenda wema sana kwako, so shut the F up. Sio, unaelewa? So kwa upande wake Diva the Boss alimwandikia hivyo. So kikubwa yeye kwa upande wa Diva hapa, ukimsikiliza vizuri, anachokizungumza ni kuhusiana kwamba amekuwa akimlea Abdulrazak for all the time, akimlipia hizo sijui hospital bills, kuangalia wazazi wake, kulipa hela ya chakula at the time Abdulrazak alipokuwa akiumwa, lakini pia anaona kama kuvumilia na kumfanyia hivyo vyote, kitu alichokuja kumpay back ni hao wanawake pamoja na DMs, lakini pia kuchafuliwa katika mitandao ya kijamii. Of course tunafahamu hapa katikati dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa amemvaa sana Diva the Boss kuhusiana na mume wake, akawa anamuita kwamba she's miss depressed, sijui unaelewa, ni yule mtu ambaye yuko depressed na ndoa and all that, lakini mume wake amekuwa akimpiga matukio. So hichi kitu ambacho Diva amekizungumza hapa, so it shows like it was true kile kitu ambacho Mange alichokuwa akizungumza kwamba alikuwa anamvumilia mume wake, lakini ni mtu wa kumpiga sana matukio and all that. By the way, kuna kitu hapa cha kujifunza, nahitaji kufahamu komenti yako kuhusiana na hili sakata zima pamoja la Diva the Boss pamoja na mume wake, kwa sababu it's not the first time kuona hizi drama kati ya Diva the Boss pamoja na mume wake zikiwa zinaendelea, si unaelewa? Na remind you kwamba Diva bado hajapewa talaka yake, so anytime mume wake anaweza akarudi na vitu vikawa sorted out, kwa sababu hii sio mara ya kwanza tumeona wakigombana and then wakirudiana. So dropisha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.